Jama Gigy Money pamoja na Chuma cha Chuma, anamuita hivyo mwanetu, Chuma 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 cha Chuma. Wameungana pamoja leo kuzungumzia situation ambayo iliwatokea wiki moja iliyopita. Kila mtu akijitetea kwa upande wake. So hizi side zote mbili tuko nazo hapo Chembo, utazisikiliza vizuri tu na vile ambavyo Gigy Money pia amepata nafasi ya kuelezea lile tukio, namna ambavyo limemwathiri na vitu kama hizo hapo. Lakini Chuma cha Chuma yeye pia ameeleza namna ambavyo pia ilitokea hilo jambo na kwa nini watu wanamlaumu yeye. Vitu vingi utazisikia hapa hapa Hot Chamber. Nimependa bwana Chuma kwa Chuma cha Chuma, wanasema kila janga huwa lina advantage zake. Hivi unaamini pia kutokea kwenye ile video kuna girls kibao wanamtafuta Chuma kwenye mitandao ya kijamii? Kuna watu wamevutiwa na kazi ya mzee baba wa kuitwa Chuma. Bana. Yaani wanasema cha nini? Kuna watu wanajiuliza atakipata lini. Kuna watu wamependezwa na kazi ya Chuma cha Chuma. Noma sana, noma sana bana. Kama unajiona uko poa pia kwenye hizi mitikasi, bana, unatafuta fursa, basi labda ukifanya njia kama ya Gigy pamoja na Chuma inaweza kawa poa. Lakini amini ya kwamba kwa upande pia wa Gigy Money imempa fursa. Kuna baadhi ya wanaume wanamfollow sana kwenye Instagram account, ila nimeona watu wengi kwenye jumbe wanasema hao wanaume Gigy hawakupendi wala nini, ila wengine wanataka tu kuona pale Chuma alivyokuwa ana enjoy na wao wafanye uchuma ule. Kila mtu amekuwa anazungumza na kwake kwenye hizi side mbili. As I told you, unaweza ukaniambia pia unafikiri kati ya Chuma na Gigy Money kwenye hizi opportunity mbili ambazo zinakuja kwa wao wote wawili, ni nani ambaye opportunity yake ni iko lili, yani ambaye unaona kwamba huyu ni kweli maybe anaweza kunufaika, kwa sababu Chuma yeye anatafutwa pia na watoto wa kike kupitia kwenye Instagram account, wana DM sana wakiomba kazi pia na wao bana. Wengine kwa upande wa Gigy Money anasema anatafutwa pia sana na hao wanaume, lakini Gigy pia ameeleza namna ambavyo watu wengi wanadhani amefurahishwa na hiyo video kutoka, kwa sababu ameonekana ni kama Mr. I don't care, yani kama halijatokea jambo vile anaishi. Unajua kwenye maisha bana, kuna vitu hivi hapa. Kuna watu huwa wanapenda kukuona umepata matatizo na hauko poa. Nitakukumbusha kitu. Baada ya Gigy Money kupata haya matatizo, alishare baadhi ya video akiashiria kama anatamani kujinyonga hivi na vitu kama hivyo hapa, lakini baadaye akaonekana yuko very happy. So Gigy anasema kuonekana yuko happy si kwamba amefurahisha sana eti na hizo video zilizovuja, no, ila kwa sababu haina namna na maisha yanabidi yaendelee, yeye mwenyewe haoni kama ni tatizo. Anasema ana enjoy, yuko happy, lakini kwa sababu ni tayari vitu vimepita, so yeye kwake hajali. Nitakueleza hapo mbele Chuma sababu aliyoitoa mpaka hiyo video ikavuja kwa upande wake, cause watu wengi wanaamini Chuma ndiye aliyevujisha huo mchongo, akiona sio kesi. Chuma anasema hata yeye amedhalilika, sasa kwa nini angeposti hiyo video? Victor Legend wanasema hapo tunamuona Gigy anavyojielezea kama yupo mtupo vile, haina thamani tena. Da, wabongo bana atakuwa na stress. Unajitahidi kusahau majanga, mtu anakuja kukumbusha vitu kama hivyo. Majuma wanasema ana jipya yeye huyo ovyo, kwa nini atulii Gigy Money? Wanasema sio kama hao wanaokutafuta sasa hivi wanakupenda Gigy, hapana, wanataka tu kuja kukupa nivea na wapate picha na wewe. Huyu anasema anamtafutia video zake amchoki kuangalia. Wanasema uchoki kuangalia video za Gigy Money. Lo. Haya bwana, usiombe akukute bana. Anasema siku zote bana, kichaa huwa anafurahisha akiwa hatokei nyumbani kwenu. Sadra unasema nauliza mimba alikuwa nayo. Okay, da wewe imekwaje bwana, tuchanganya sasa hivi tena mimba kutokea wapi? Amodi unasema huyo ndio Gigy bana, tunataka clip nyingine kama ile, tuwaachie Mungu wetu kwa amani kabisa. Dula Kipisi unasema sio kwa ubaya, mbona kama Gigy kavimba mashavu jamani, uzima upo kweli. Wewe mwanetu unahisi mtu akivimba mashavu anakuwa na matatizo gani? Utatuambia pia au vipi? Bana Gigy baada ya kueleza machache chuma kwa chuma, chuma cha chuma, amekuja kueleza Chuma bana, anasema yeye hajawahi kuvujisha hizo video ambazo zimevuja, ila kwa bahati tu iliyo mbaya, anasema yeye anachokumbuka Gigy Money alitangaza kwamba amepotezewa simu miezi kadhaa iliyopita, na hiyo simu ya Gigy Money ndio ilikuwa na hizo video ambazo zimeachiliwa. Anasema Chuma mbaya hapa ni Mange aliyevujisha hizo video clip kwenye Instagram account na kwenye Mange Kimambi hapo, kwa maana yeye ndio kachafua hali ya hewa.
Lakini angekuwa na utu basi angezitunza. Kwa nini Gigy, kama ulikuwa na hizo video kwenye simu yako ulibaki nazo? Sisi pia tuna swali la kukuhoji, majibu yako wapi? Chuma bana anasema hivi, yeye hawezi kuvujisha hizo video kwa sababu zinachafua image yake, ana watu wengi wanamfuatilia, kwa nini adhalilike? Sasa hivi anajiona kama yuko mtupu licha ya video hiyo kumuongezea peace in town ambazo zinataka tendo na yeye, lakini haoni kama imemsaidia chochote kile kitu. Anasema Chuma amewahi kutapeliwa hela nyingi juu ya hiyo video, kwa sababu baada ya Gigy kupoteza simu aliwahi kupigiwa simu na moja kati ya mtu ambaye yupo na simu ya Gigy ambaye alimwambia nina video za kwenu, naomba nitumie pesa. Anasema nimepoteza zaidi ya milioni 25 nikihangaika kuzipata hizo video, lakini nilitapeliwa tu. Huyo ndio Chuma na madhara ya kazi iliyotokea baada ya yeye na Gigy. Mimi sasa naitwa Samba. Let me say no ultimate hapa, then nikirudi after few minutes tutakuwa na mengi ya kuzungumza. Asante, nchao. Hapa ni Hot Chamber.